Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Once again, ukiniona hapa ujue tu lengo langu ni moja, tuzungumze mambo yanayoendelea katika mpira wetu kwa lugha nyepesi sana. Sasa kuna jambo nataka nikusomee hapa, halafu tutakuja kulifanyia upembuzi yakinifu kwa pamoja ili tuelewe yaliyomo yamo ama la. Lakini nikupe brief kidogo kabla sija kusomea hiki. Siku ya jana uliona kwenye mitandao ya kijamii ambapo umeona picha ya Engineers Rais wa kikosi Young Africans ikisambazwa na watu wengi wakimsifia kwa hiyo hatua aliyofika na vitu kama hivyo. Sasa inawezekana hujapata ufafanuzi wa kina kuhusu hili swala. Hapa nataka nikupe ufafanuzi, lakini before wacha tusome hii kwanza, alafu mambo mengine yataendelea. Rais wa klabu ya Yanga na mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika, Engineer Hersi Said amechapishwa kwenye jarida kubwa duniani la African Leadership kama kiongozi wa mfano kwenye mpira miguu. Magazini hii ni kubwa duniani, inatengenezwa nchini Uingereza, huwa inagusa watu mashuhuri tu ambao wana mchango mkubwa katika jamii ya Afrika na katika nyanja tofauti tofauti za jamii, kisiasa, uchumi, burudani na michezo. Aliandika hii anasema, nyota President Engineer Hersi inaendelea kung'aa duniani na Watanzania tuendelee kujivunia uwepo wake kwenye football ya Afrika. Hiki ameandika nani? Yes, you guessed right. Aliandika hiki ni Ali Shaban Kamwe, akiambatanisha na baadhi ya picha kutoka kwenye jarida hilo ambalo limepewa kichwa kinachosema African Needs System Not Savior Inside Engineer Hersi Ali Said Leadership Model. Maana yake ni kwamba wanasema mpira wa Afrika unahitaji uongozi na si mwokozi, savior. Na wakasema inside kwa maana kile kilichoko ndani, Engineer Hersi uongozi wake umekuwa wa mfano. Binafsi kwanza nilivyoona hii nikasema safi, ni kitu kizuri, lakini watu wengi walimshambulia Ally Kamwe kwenye comment na vitu kama hivyo, akaamua kuzifunga hizo comment ili kila mmoja asizione. Maybe zilikuwa zinaleta bad negativity mbaya ambazo yeye inawezekana kwa wakati huo hakuwa tayari kuendelea kuzisikiliza. Na hii ikanisukuma mimi kutafakari baadhi ya mambo ya msingi katika hili. Na jambo kubwa ambalo nimetafakari ni uongozi wa Engineer Hersi umekuwa mkubwa kiasi cha kutoka kwenye majarida hayo, ama ni connections ambazo alizonazo. Najaribu tu kutafakari na kuyaweka mambo wazi ili kila mmoja aweze kuyaelewa katika lugha nyepesi. Engineer amefanya makubwa. Hilo ni swala ambalo halipingiki katika mpira wetu. Kwanza kwenye kikosi ya Young Africans, lakini hajafika level hizo kubwa ambazo tunaweza tukampa maua makubwa kwa kiasi. Of course anaendelea kuipeleka Young Africans kwenye nchi ya ahadi, lakini bado hajafanikiwa. Huu ni ukweli ambao watu wengi hamtaki kusikia. Engineer bado hajafanikiwa kwenye kuipeleka Young Africans kwenye nchi ya ahadi, lakini anaendelea vizuri. Nitakwambia amewapa ubingwa back to back mara tatu, lakini kabla ya hapo kuna mtu aliwahi kuwapa Young Africans ubingwa back to back mara 4. Issue ya kubeba ubingwa ligi kuu Tanzania bara kwa Young Africans sio story tena, kwani hata kabla ya ujio wa GSM pamoja na Engineer Hersi, Young Africans walikuwa wanaendelea kufanya vizuri. Unachoweza kusema kwamba kwa uongozi wake walichoweza ni kuweza kufika kwenye level za juu kwenye CAF Interclub, kwa maana kombe la shirikisho ambapo alifika fainali na kombe la klabu bingwa ambapo alifika robo fainali, na medali hiyo moja ambayo ameileta. Hiko ndio kitu cha pekee ambacho amekileta ndani ya kikosi ya Young Africans ambacho huko nyuma hakikuwepo. Young Africans wanaendelea kuishi kwenye maeneo ya Avic Town na ndio kambi yao, katika mazingira ambayo tulidhani Young Africans wana deserve kuwa na eneo lao la kufanya mazoezi. Bado Young Africans wanakodi. Up to now Young Africans hawana uwanja wao wa mazoezi pamoja na uwanja wao wa mchezo. Still bado Young Africans wanaendelea kukodi na wanaendelea kutumia viwanja vya watu. Bado huyu mtu huwezi kusema amefanikiwa. Young Africans bado hawajakamilisha mfumo wa mabadiliko wa kutoka kwenye wanachama na kwenda katika mfumo wa makampuni.
Still bado ni kizungumkuti ndani ya kikosi ya Young Africans ambao bado anatafuta alternative ya kuelekea huko. Bado tunaweza sema hao jamaa hawajafanikiwa. That's why hata ukiangalia title ya hili jarida linasema Africa needs system not savior. Sasa the way ambavyo engineer anavyokuwa prized na anavyopewa maua, utadhani tayari ameshajenga systems. Bado engineer anadaiwa system. Ili tuamini kwamba umeshatengeneza system kwenye eneo fulani ni pale ambapo wewe hautakuwepo, lakini mambo yataendelea. Mfano kwenye kikosi cha Simba kuna mtu alileta wazo la Simba Day, alitengeneza system akaondoka zake. Up to now tunazungumzia Simba Day ni moja kati ya event big nchini. Young Africans as well wana vitu vyao ambavyo wanafanya, imeshakuwa ni event big, that is a system. Maanake hata anayefuata badala yako wewe atayafanya yale ambayo wewe ulikuwa unayafanya. So that means nyinyi wadau wa michezo, instead kumpigia makofi na kumpongeza kuandika kwenye jarida, jitahidini kumwambia ukweli kwanza, atafsiri kile kilichoandikwa kwenye lile jarida ili aweze kuisaidia Young Africans kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Africa needs a system. Bado Young Africans hawana that system. Now tukishut down GSM na tukamshut down Engineer Hersi, ni nini kitaendelea ndani ya kikosi Young Africans? Mtu bora atakumbukwa kwa kujenga misingi imara. Yesu Kristo mpaka sasa anasifika kwa filosofia zake na mafundisho yake kwa sababu alicreate system. System yake ni kuwa na wanafunzi 12 aliyowapa mafunzo wakawa piwa, and then akawatuma, nendeni sasa ulimwenguni mkaisambaze injili kwa kutumia mafunzo niliyowapa. That is a system. Na wale wanafunzi na wao wakaenda kutengeneza system. Hatunao tunazungumzia mafundisho ya Yesu Kristo amefundishwa kwenye ulimwengu kwa zaidi ya miaka 2000, na inawezekana ni miongoni mwa wa binadamu ambao tunasema mafundisho yao yamefundishwa kwa muda mrefu sana. That's why we need a system. Ni unavyoona timu kama Barcelona, timu kama Real Madrid tayari wana system. Hata akiondoka Carlo Ancelotti, Galactico ni system ya kikosi cha Real Madrid. Academy ni system ya kikosi cha Barcelona. So Young Africans msimpigie sana makofi, ila uwe ni wakati wa kumkumbusha kwamba mnahitaji system ambayo hata yeye asipokuwepo Yanga itaondoka na ataendelea kuheshimiwa kwa kuacha hiyo misingi imara, na kila mmoja anayefuata anaifuata hiyo misingi imara. Naamini wale mashabiki ya watu nielewa, lakini wale wanaopenda mpira miguu na maendeleo ya mpira miguu naamini watanielewa. Naitwa Almachius Kanyasi, salute la familia.